Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho tumekutana nacho huko mtandaoni. Ni kwamba kama unavyoelewa, kumekuwepo na harakati heka heka, mbilinge mbilinge, ndomboro ya soro, kumekuwepo na mshike mshike, pilika pilika kuhusiana na sakata ambalo lilianzisha Mwijaku la kumrudisha KAJALA kwa HARMONIZE. Na leo ilikuwa ni tarehe 15, waliahidiana Konde Gang wakutane pale Leaders Club kwa ajili ya kuwakutanisha hawa wawili, lakini mambo yameenda tofauti baada ya Juma Lokole kuingia pale na kufanya vurugu. Sasa basi ni kwamba huko mtandaoni bwana, ni kwamba wadau wa Konde Music Worldwide bwana wameanza kuchagua tena mwanamke mwingine, maana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni vinaonyesha kabisa kwamba penzi la KAJALA na HARMONIZE kurudi bwana ni pancha, yani ni kitu ambacho sio rahisi kutokea. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama vile mashabiki wa Konde Gang wameanza kukata tamaa kuhusiana na suala la HARMONIZE na KAJALA kurudiana, kwa sababu HARMONIZE mwenyewe amesema kwamba kuna mtoto anawasiliana naye lakini kwa shida sana. Watu wakajua kabisa kwamba hapo inawezekana akawa anamzungumzia KAJALA kwamba ndiye mwanamke ambaye anawasiliana naye, lakini sio kiulaini, kumekuwa na vuta ni kuvute, yani jambo limekuwa ni gumu kwa yeye kupata nafasi ya kuzungumza vizuri na mwanadada huyo. Lakini pia baada ya hizi habari kushika hatamu huko mtandaoni kwamba tarehe 15 HARMONIZE na KAJALA watarudiana kwa mujibu wa Mwijaku, na akasema kwamba kutakuwa na event pale Leaders na mambo mengine mengi, ni kwamba at the end of the day ni kwamba tunaona kama vile tayari jambo halijatokea kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania kwamba litakuwa. Lakini ukiachana na hivyo, pia tulishuhudia upande mwingine, tuliona KAJALA aliandika kwamba yuko single, na ndio hicho kitu ambacho kiliwapa matumaini sana watu wa Konde Gang, wakahisi kwamba kweli hapa kuna possibility ya HARMONIZE kupata nafasi nyingine ya kuwa katika mahusiano na KAJALA. Lakini baadaye, baada ya HARMONIZE kusema kwamba hajui kinachoendelea, hajui kwa nini Mwijaku amezungumza vitu kama hivyo na mambo mengine mengi, ni kwamba KAJALA akaja akaweka post akasema kwamba jichunge, usikubali kuungua kwa ajili ya kuwapa joto watu wengine. Umeona, yani usikubali wewe uteketee kwa kuwapa joto, yani usikubali wewe uungue kwa kuwapa joto watu wengine. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba yani yeye hawezi akakubali ateseke kwa ajili tu ya furaha ya mashabiki. Umeona, yani yeye hawezi akakubali kurudiana na HARMONIZE japokuwa hayuko tayari, moyo wake hautaki, kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba mashabiki wanafurahi, kwa sababu mashabiki wengi sana wa HARMONIZE na KAJALA wamekuwa wakitaka hawa wawili warudiane. Kwa hiyo KAJALA mwenyewe amesema kwamba hawezi akakubali kuungua kwa ajili ya kuwapa watu wengine joto wa enjoy. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo posti ya KAJALA ilitafsiriwa hivyo kwamba KAJALA kurudiana na HARMONIZE ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa kutokana na hizo dalili zote ni kwamba ndio hivyo tena, mashabiki wa Konde Gang wameanza kukata tamaa na sasa hivi wameanza kusuggest mwanamke mwingine kuingia katika mahusiano na HARMONIZE. Na mwanamke huyo bwana si mwingine bali ni mwanadada ambaye yuko na bonge moja la shape natural kabisa, na huyu hapa anaonekana kama bado ni binti mdogo, yani sio mzee. Huyu anakwenda kwa jina la Sanchi World au Sanchoka. Ni midada fulani hivi ambaye alitrend sana tokea miaka ya 2018. Ni kitambo unajua, yani tokea kitambo hicho, yani kipindi hicho hata Posh Queen alikuwa bado hana lile shape. Sanchoka ndo alikuwa anasumbua kweli kweli mitandaoni. Bidada huyu baada ya kutrend sana, baadaye akaja akapotea. Umeona eh? Alivyopotea mitandaoni, watu wengi sana wakawa wanajiuliza yuko wapi, tukapewa taarifa kwamba alikuwa ameolewa, lakini baada ya hapo hivi karibuni tunaona kwamba mwaka huu amerudi tena kwenye mitandao kwa kasi sana, na wadau wakawa wameshaelewa kwamba ndoa yake labda chali, ndoa imevunjika. Kwa hiyo amerudi tena mitandaoni kama kawaida, na tunamuona sana akiwa bado anaonekana kwenye mitandao akiwa na shepu yake ile. Sasa wadau bwana wamekuwa wakicomment sana katika page ya Sanchoka na wamekuwa wakimtag HARMONIZE katika kila post ambayo Sanchoka anaiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, wakiwa wanataka sasa huyu ndo awe shemeji yao. Umeona eh? Na haya yote yametokea baada ya mwenyewe HARMONIZE aliwapa nafasi mashabiki zake kwamba waseme wao wanamtaka nani. Kwa kipindi kile ambacho alivyoonekana tuna Malaika, mashabiki walikuja juu akasema kwamba anatembea na wanawake gani wa ajabu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo HARMONIZE akasema kwamba haya, semeni nyinyi mnamtaka nani. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Japokuwa hivi karibuni tena akaja akabadilisha akasema kwamba msimpangie. Sasa amekuwa haeleweki, lakini kwa mara ya kwanza alivyozungumza kwamba semeni mnamtaka nani, mashabiki ndo walipita nayo hiyo, na sasa hivi wameanza tena kumtagi sana HARMONIZE katika posti za bidada huyu Sanchoka. So kuna posti hapa inamuonyesha Sanchoka akiwa anarukaruka, anajizungusha na nini, na shape yake inaonekana to the maximum. Ni kwamba wadau wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anaitwa Cox Dawa Yao ameandika kwamba hii Subaru Konde hawezi igusa hii.
Ukisumbua inaenda kukushtaki kwa mzee wa kanisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana kumeanza kuchangamka, kwa sababu Harmonize akiona hii anachanganyikiwa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kwa mtu amesema kwamba bwana kila mdada sasa hivi hapa Dar es Salaam yuko na mkalio, ni mimi tu nazunguka kama Kasinderela. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema da bwana kiukweli hawa wadada wako vizuri. Kwa mtu anasema bwana shungi zimeishiaga wapi huyu dada katika picha zake za zamani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Of course nakumbuka kipindi ambacho ameolewa, watu wengi sana nadhani wanakumbuka hivyo kwamba huyu Sanchoka alikuwa haonekani mitandaoni, na hata kama ukimuona katika Insta story pale alikuwa anaonekana akiwa amejistiri, amevaa hijabu, amevaa nguo fulani hivi za stara kama mke wa mtu. Lakini sasa hivi hizo nguo hatumuoni nazo tena. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba jamani, huyu dada anaonekana mtamu kweli kweli. Haya bwana. Kwa mtu amesema bwana Kasongo mbona wewe? Kwa mtu bwana machine is machine. Kuna mtu hapa amekuja amemtag Harmonize, Harmonize bro njoo uone mambo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa George Junior TZ amekuja naye pia amemtag Harmonize. Haya ndo vitu hivi ndo vitu ambavyo nilivyokuwaga navizungumza kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kumtag Harmonize katika posti za huyu mrembo Sanchoka. Umeona? Haya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba Konde sasa humu ndo unapotaka ukae. Kuna mtu hapa anasema bwana naombeni mumtagi mzee wa Bombo Kla aje aone mtoto ndo huyu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana sasa hapa Konde ndo humu vitu vyake hivi. Kwa sababu bwana kuna watu wanafanya wengine tujione wanaume. Kwa sababu bwana Harmonize hajamuona huyu dada bado, mbona anamchelewesha? Kwa mtu sababu bwana sisi kama mashabiki tunataka Konde hii ndo iwe next project yake. Huyu ni Isaya 771. Kwa mtu sababu bwana licha ya reli kuwa nyembamba lakini treni inapita. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema da bwana sawa bwana ngoja mambo hayo. So kuna mtu hapa amekuja amemtagi tena Harmonize, ameandika kwamba Harmonize njoo kaka please ongea vizuri na huyu mdada. Huyu ndo tunataka awe shemeji yetu. Tunamtaka huyu na sio yule mwenye mabox. Sisi si ulisema kwamba tuseme nini tunataka? Sasa sisi tunamtaka huyu, hii ndio mashine. Kwa mtu ameandika hivyo. So kama nilivyokuambia bwana ni kwamba wadau baada ya kuona kwamba Kajala ameonekana akimpiga chenga Konde Boy, basi huku watu wameshaanza kuhamisha majeshi, wanataka sasa aingie Sanchi World au Sanchoka. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili? Unaona kwamba hili ni jambo la busara kwa Harmonize ahamie humo kwa Sanchoka au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.